Yes bwana, tumepata taarifa muda mfupi uliopita kwamba kuna nyumba moja ambayo ina kama maajabu hivi pale mkoani Kigoma, na ni nyumbani kwao na msanii mmoja mkubwa sana Tanzania. Na kama ni kweli ni nyumbani kwao, inabidi pia wasanii wetu wawe na kitu fulani ambacho kinaweza kikawafanya kuwa wanarudi majumbani kwao kwenye mikoa yao kwa ajili ya kuwekeza na kujenga pia mazingira mazuri ambayo yanaweza yakatengeneza status kama walivyokuwa wao na ukubwa wa majina yao. Aliyetupenyezea hizi taarifa ni msanii pia ambaye ni mkubwa Tanzania, na ninakuletea taarifa nzima na stori nzima kuhusiana na hii nyumba ambayo unaitazama sasa hivi. Yes, hii ni Mwanza Digital, na kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, libonyeze hilo neno, halafu kuna alama ya kengele, ibonyeze. Hapo utakuwa umejoin na kuwa mwanafamilia wa Mwanza Digital, na utakuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa mara baada tu ya sisi kukupandishia habari yoyote mpya. Yes, acha tumwage tu mtama ambao tuko nao kwenye bakuli, hakuna namna yani. Alafu utakuja kwenye comment pia tutazungumza pamoja. Sasa wakati na kupa taarifa kwenye video iliyopita kwamba msanii Hbaba ameamua kutoka na kwenda kujenga mkoani Kigoma ambako wanatoka wasanii wakubwa kama Diamondplatnumz pamoja na wasanii wengine ambao nilikwambia waliwahi kuhusika kwenye ile project ya wasanii wa Kigoma ambayo ilikuwa mobilized na Zitto Zuberi Kabwe pamoja na marehemu Ruge Mutahaba by that time. Umeona? Sasa alichotuonyesha ni kwamba kuna nyumba ambayo inaonekana haina ubora, ni nyumba ya tope ambayo kiukweli ukiangalia standard yake ni kama iko low sana, na ni muonekano fulani wa nyumba za zamani ambazo pengine waliishi wazee wetu kipindi hicho. Sasa kuna msanii ambaye inasadikika kwamba hapa ni nyumbani kwao, na tunafahamu pia bato la Hbaba ni msanii gani ambaye huwa anamzungumza sana. Msanii ambaye huwa anamzungumza ni msanii Diamondplatnumz. Sasa inasadikika kwamba hapa ni chimbuko la kwake. Sasa hatuwezi jua, kikubwa tu ni kwamba hii nyumba ni chimbuko la msanii mkubwa sana Tanzania, lakini tunafahamu watu ambao wako kwenye bato la muda mrefu na msanii Hbaba, na moja kati ya wasanii hao pia ni Diamondplatnumz pamoja na msanii Baba Levo ambaye anajiita Blue Chawa wa Diamondplatnumz. Inawezekana kwenye mazingira haya ni nyumbani kwao na Baba Levo, lakini pia inawezekana ikawa ni chimbuko la Diamondplatnumz. Sasa sisi tunafuatilia na punde tutakapopata taarifa kamili tutarudi na kuja kuzungumza na wewe hapa hapa kwenye platform yetu ya Mwanza Digital. Umeona bwana? Sasa kama ni kwao na Baba Levo, una neno gani la kumwambia Baba Levo na maneno ambayo huwa anayasema? Tumeona juzi kati hapa amenunua bonge moja ya ndinga. Sasa pesa hizo kama ni nyumbani hapa, manaka angezitumia pengine kuja kujenga mjengo ambao ungeonekana, lakini kama ni chimbuko la Diamondplatnumz, tunaona asset ambazo anazifanya, aina ya magari ambayo anaendesha, lakini pia aina ya bata ambalo anakula. Inawezekana pesa zile angezileta na kuwekeza hapa, pengine kuficha aibu ambayo inaonekana. Sasa njoo kwenye comment alafu tuambie kama ni kwao na msanii Baba Levo unamshauri nini, lakini kama ni chimbuko la msanii Diamondplatnumz pia unamshauri nini? Yes, tukutane kwenye uwanja wa comment.
Nipo Kigoma hapa. Kuna msanii mmoja anafanya vizuri sana Bongo kabisa, vizuri. Hapa ndipo alipotokea kwao, hajajenga hajafanya kitu chochote, lakini mjini mnatupigia kelele. Je, ni mtaje? Baba. Je, ni mtaje? Mpaka nimesikitika jamani, mnatupigia kelele nyingi. Nyumbani nyumbani, lakini unapojaliwa na Allah akikujalia kupata pesa kidogo, kumbukeni kujenga nyumbani jamani. Wasanii, kumbukeni kujenga nyumbani. Nipo Kigoma hapa. Kuna msanii mmoja anafanya vizuri sana Bongo kabisa, vizuri. Hapa ndipo alipotokea kwao, hajajenga hajafanya kitu chochote, lakini mjini mnatupigia kelele. Je, ni mtaje? Baba. Je, ni mtaje? Mpaka nimesikitika jamani, mnatupigia kelele nyingi. Nyumbani nyumbani, lakini unapojaliwa na Allah akikujalia kupata pesa kidogo, kumbukeni kujenga nyumbani jamani. Wasanii, kumbukeni kujenga nyumbani. Nipo Kigoma hapa. Kuna msanii mmoja anafanya vizuri sana Bongo kabisa, vizuri. Hapa ndipo alipotokea kwao, hajajenga hajafanya kitu chochote, lakini mjini mnatupigia kelele. Je, ni mtaje?
Nipo Kigoma hapa. Kuna msanii mmoja anafanya vizuri sana Bongo kabisa, vizuri. Hapa ndipo alipotokea kwao, hajajenga hajafanya kitu chochote, lakini mjini mnatupigia kelele. Je, ni mtaje? Chibaba, je, ni mtaje? Mpaka nimesikitika jamani, mnatupigia kelele nyingi. Nyumbani nyumbani, lakini unapojaliwa na Allah akikujalia kupata pesa kidogo, kumbukeni kujenga nyumbani jamani. Wasanii, kumbukeni kujenga nyumbani. Nipo Kigoma hapa. Kuna msanii mmoja anafanya vizuri sana Bongo kabisa, vizuri. Hapa ndipo alipotokea kwao, hajajenga hajafanya kitu chochote, lakini mjini mnatupigia kelele. Je, ni mtaje? Chibaba, je, ni mtaje? Mpaka nimesikitika jamani, mnatupigia kelele nyingi. Nyumbani nyumbani, lakini unapojaliwa na Allah akikujalia kupata pesa kidogo, kumbukeni kujenga nyumbani jamani. Wasanii, kumbukeni kujenga nyumbani. Nipo Kigoma hapa. Kuna msanii mmoja anafanya vizuri sana Bongo kabisa, vizuri. Hapa ndipo alipotokea kwao, hajajenga hajafanya kitu chochote, lakini mjini mnatupigia kelele. Je, ni mtaje? Nipo Kigoma hapa. Kuna msanii mmoja anafanya vizuri sana Bongo kabisa, vizuri. Hapa ndipo alipotokea kwao, hajajenga hajafanya kitu chochote, lakini mjini mnatupigia kelele. Je, ni mtaje? Chibaba, je, ni mtaje? Mpaka nimesikitika jamani, mnatupigia kelele nyingi. Nyumbani nyumbani, lakini unapojaliwa na Allah akikujalia kupata pesa kidogo, kumbukeni kujenga nyumbani jamani. Wasanii, kumbukeni kujenga nyumbani. Nipo Kigoma hapa. Kuna msanii mmoja anafanya vizuri sana Bongo kabisa, vizuri. Hapa ndipo alipotokea kwao, hajajenga hajafanya kitu chochote, lakini mjini mnatupigia kelele. Je, ni mtaje? Chibaba, je, ni mtaje? Mpaka nimesikitika jamani, mnatupigia kelele nyingi. Nyumbani nyumbani, lakini unapojaliwa na Allah akikujalia kupata pesa kidogo, kumbukeni kujenga nyumbani jamani. Wasanii, kumbukeni kujenga nyumbani. Nipo Kigoma hapa. Kuna msanii mmoja anafanya vizuri sana Bongo kabisa, vizuri. Hapa ndipo alipotokea kwao, hajajenga hajafanya kitu chochote, lakini mjini mnatupigia kelele. Je, ni mtaje?